Jambo la kwanza, nampongeza Samatta kwa mabao aliyofunga juzi, yameipa heshima nchi. Jambo la pili, natoa kwa niaba ya chama pongezi zangu za dhati kwa mwanaharakati wa haki za watoto wa kike Rebecca Gyumi kwa tuzo aliyopata ya UN, tuzo ambayo inapandisha heshima kubwa kwa nchi, kwa sababu watu ambao wamepata tuzo ile toka Umoja wa Mataifa uanzishwe ni pamoja na kina Mandela na kadhalika, na inawezekana kabisa kwamba Rebecca akawa ni Mtanzania wa kwanza kupata tuzo ya namna ile. Kwa hiyo napenda kutoa shukurani, pongezi za dhati kwake na kuitaka serikali itambue hilo, maana hatujaona statement yoyote ya serikali kutambua kazi ambazo amezifanya Rebecca, hasa ile kazi yake ya umri wa watoto ambao wanafunga ndoa, haki ya watoto kufunga ndoa katika umri mdogo ambao alienda kuchallenge mahakamani. Kwa hiyo yeye pamoja na wanasheria wake wote ambao walihusika katika kesi ile nawapongeza sana, kwa sababu imeletea heshima nchi yetu na ameingia katika rekodi ya watu ambao wamepata tuzo ya Umoja wa Mataifa. Kwa nilisema nianze na haya ili kuweka hali sawa, maana naona tension iko kubwa sana. Tutulie. Hamna mambo ya ajabu kabisa katika statement ya leo. Kwanza tuna mambo mawili ambayo tutayazungumzia. Jambo la kwanza ni masuala ya usalama wa nchi kwa ujumla, na jambo la pili ni swala linaloendelea hivi sasa la zao la korosho. Nyinyi ni mashahidi kwamba mara kadhaa tumekuwa mstari wa mbele nje na ndani ya bunge kuweza kufafanua na kueleza hali ya zao la korosho na wakulima wa korosho na hatua ambazo serikali inapaswa kuzichukua. Na hatujafanya kwenye hilo tu, tulifanya kwenye mbaazi, tulifanya kwenye karafuu, kwa sababu chama chetu ni chama ambacho ni chama cha kijamaa na kinatazama sana hali ya wananchi wa kawaida na kuwatetea kwa vitendo na sio kwa hadaa kama ambavyo serikali ya Chama cha Mapinduzi imekuwa ikifanya siku zote. Sasa mnafahamu kwamba sasa hivi kumekuwa na hofu kubwa nchini, hofu ambayo inasababishwa na matukio mbalimbali ambayo yamekuwa yakitokea. Nyinyi waandishi wa habari ni waathirika, kwa sababu mwenzenu mpaka sasa hivi hapa hajulikani alipo, ndugu Azori. Lakini pili, upande wa sisi wanasiasa pia Ben Saanane hajulikani alipo mpaka sasa, na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kibondo ndugu Simon Kanguye naye pia hafahamiki alipo mpaka sasa hivi. Juzi wafanyabiashara nao wamepata tukio kama hili ambapo ndugu yetu Mohamed naye alitekwa, lakini bahati nzuri kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu aliweza kupatikana baada ya siku 9. Lakini bado tuna jukumu kubwa la kuhakikisha ya kwamba hawa wengine ambao bado hawajapatikana wanapatikana, ama wakiwa hai kama alivyopatikana Mohamed, au kama si hai basi angalau ndugu zao waweze kupata kutoa heshima ya kustiri miili ya wenzao na kufanya sala na dua za watu ambao wametangulia mbele ya haki. Kwa hiyo tuliona kwamba ni muhimu sana tusibweteke baada ya kuwa Mohamed amepatikana, tuendelee kuweka pressure, shinikizo kwa watawala ili tuweze kuhakikisha kwamba hawa wengine wote wanapatikana. Na ni miaka 3 sasa tumeona hali kama hii na inaendelea na kuwa hali ya kawaida. Juzi juzi hapa kuna kijana mmoja idara yetu ya usalama ilikuwa inafuatilia, mwandishi wa habari, baba yake ni mwandishi wa habari, mhariri wa magazeti ya Global, sio? Ambaye naye pia alipotea katika mazingira ya kutatanisha. Bahati nzuri naye alikuja kupatikana na hatujaona hatua ambazo polisi wamezichukua properly dhidi ya watu ambao inasemekana kwamba waliwakamata wale, walimkamata yule kijana. Nafahamu pia kwamba mpaka leo hakuna uchunguzi wowote au taarifa yoyote ya uchunguzi ambayo imefanywa kuhusiana na kupigwa risasi kwa mbunge wa Singida Mashariki ndugu Tundu Lissu, na ni jambo ambalo hatupaswi kulisahau. Tunapaswa kuendelea kulihoji ili uchunguzi uweze kufanyika na waliofanya vitendo vile waweze kuchukuliwa hatua ambazo zinastahili kuchukuliwa. Mnafahamu pia kwamba kumekuwa na taarifa za mauaji mbalimbali ambayo yamekuwa yakiendelea huko kusini mwa Tanzania, eneo la Mkiru kwa maana ya Mkuranga, Kibiti na Rufiji, yale maneno ya herufi za mwanzo ndio tumeziita Mkiru.
Na juzi wakati wa mkutano wa waandishi wa habari, Kamanda Sirro aligusia kidogo jambo hili kwa kusema kwamba kuna watu ambao wamekimbilia Msumbiji na kuna watu ambao wameuawa, lakini taarifa kamili ya kadhia nzima hii haipo, hatuifahamu. Tumeihoji bungeni, hatujapewa majibu. Tumehoji nje ya bunge, hatujapewa majibu, na tunadhani kwamba kuna haja kubwa sana ya vitu hivi kuweza kutiliwa msisitizo zaidi. Kwa hiyo kwa taarifa hizo za awali tuna wito wa masuala yafuatayo. Moja, tunaendelea kusisitiza umuhimu wa kuunda tume ya kuchunguza na kutafuta ukweli kuhusu haswa ya nini ambacho kimeendelea kule Mkigo. Sisi tunatambua umuhimu wa ulinzi na usalama wa nchi yetu. Tunatambua nchi yetu iko kwenye matishio ya ugaidi na kadhalika, na hatudharau juhudi zozote za vyombo vya ulinzi na usalama kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa salama. Lakini hatupaswi kufumbia macho lolote lile ambalo linapelekea uvunjaji wa haki za binadamu, mauaji, utekaji kwa kisingizio cha ulinzi na usalama wa nchi. Kwa hiyo ni muhimu sana tume ya kuchunguza masuala yote yaliyofanyika Kibiti iweze kufanya kazi yake. Lakini pia tunaendelea kuhamasisha umma ya kwamba uendelee kushikamana mpaka tuweze kupata majawabu ya swala la Azory Gwanda, ya swala la Simon Kanguye na la swala la Ben Saanane. Juhudi ambazo wananchi walizionyesha, mshikamano ambao wananchi waliuonyesha wakati wa kutekwa kwa ndugu yetu Mohamed, mshikamano ule unapaswa kuendelezwa kwa hawa wengine, tuweze kujua hatima yao ni vipi. Tusikae kimya. Tukikaa kimya watachukuliwa wengine. Reaction ambayo wananchi walionyesha kwenye swala la Mohamed limeifundisha dola kwamba Watanzania wamechoka na vitendo vya namna hii. Kwa hiyo nawasihi sana wananchi wote kwa ujumla tuendelee kushikamana, tupate majawabu ya mwandishi wa habari Azory Gwanda, tupate majawabu ya msaidizi wa kiongozi wa upinzani bungeni Ben Saanane, na tupate majawabu ya mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kibondo na diwani wa kata ya Kagezi ndugu Simon Kanguye. Lakini pili, kuna sasa hivi katika hali ya kawaida matukio hayo yanayosemwa kwamba yamefanyika na watu wasiojulikana, umma unaanza kuamini kwa uhalali au uharamu, kwa ukweli au sio kweli, kwamba hawa watu wasiojulikana ni watu wa dola. Hali hii ikiendelea hivi, wananchi watakosa imani na vyombo vya dola na hasa idara ya usalama wa taifa. Na njia pekee kwa idara ya usalama wa taifa kuepuka kupewa image mbaya hii ni kuhakikisha kwamba matukio kama haya hayatokei tena, kuhakikisha kwamba pale yale ambayo yametokea nyuma, uchunguzi unafanywa, ukweli unafahamika, na tunaweza tukasafisha hiyo image ambayo inajengwa kwa chombo muhimu kabisa cha idara ya usalama wa taifa. Kwa hiyo chama chetu kinaendelea kutaka idara ya usalama wa taifa ijitathmini. Kwa muda mrefu tumekuwa tukitaka mageuzi kwenye idara ya usalama wa taifa, na haiwezekani tukakwepa kufanya hilo. Vinginevyo watu wataendelea kuamini kwamba watekaji wanaoua watu ni watu ambao ni wa usalama wa taifa. Hatutaki kuamini hivyo. Hatutaki umma ukihisie vibaya chombo chake. Tunataka umma uamini kwamba chombo chake ni chombo ambacho kina uzalendo na weledi wa hali ya juu, na namna pekee ya kufanya hivyo ni kuhakikisha ya kwamba kunakuwa na mabadiliko makubwa kwenye idara ya usalama wa taifa. Na haya tumekuwa tukiyasema ndani ya bunge na nje ya bunge, na tunaendelea kuyasema na tunaendelea kusisitiza hili. Tunalisema kwa nia njema, kwa sababu tunafahamu umuhimu wa vyombo hivi. Sisi hatudharau umuhimu wa jeshi la polisi, umuhimu wa jeshi la wananchi, umuhimu wa usalama wa taifa. Hivi ni vyombo muhimu sana. Kwa kama kuna watu wachache ambao wanachafua taswira ya vyombo hivi, ni lazima tuseme ili hatua ziweze kuchukuliwa.
na kuhakikisha ya kwamba vyombo hivi vinakuwa ni salama na vyombo hivi vinaendelea kufanya kazi yake bila mashaka yoyote. Hali ya sasa ya nchi ilivyo, watu wana mashaka. Kama vyombo hivi haviambiwi, sisi tunawaambia wananchi wana mashaka. Wananchi wanatia hofu kwamba wao ndio wanaohusika na mambo ambayo yanaendelea nchini, na njia pekee ya kuwafanya wasiamini hivyo ni kuhakikisha kwamba kwanza hayatokei tena, lakini pili, yale ambayo yametokea ukweli unafahamika na hatua zinachukuliwa. Jambo la pili ambalo ningependa kulizungumza ni swala zima la mauaji ambayo yametokea kule Uvinza ya kijiji cha Mpeta mkoani Kigoma. Mlipata taarifa hivi juzi kwamba kuna askari kadhaa, kuna wengine wanasema wawili, wengine wanasema wanne, lakini akiwemo mkuu wa kituo cha polisi cha Nguruka, waliuawa na wananchi kwa kutumia silaha za jadi. Sisi ndio chama pekee cha siasa ambacho tulitoa salamu za rambirambi kwa mkuu wa jeshi la polisi Kamanda Sirro kufuatia maafa haya ya askari wetu. Lakini tumefuatilia kwa kina jambo hili. Taarifa ambazo tunazipata kutoka kijijini Mpeta, Nguruka, Uvinza ni mbaya. Ni taarifa ambazo zinaonyesha wananchi wengi sana wameuawa. Na jeshi la polisi pamoja na kwamba Afande Sirro amekwenda kule, halijatoa taarifa yoyote kuhusu wananchi. Taarifa ambazo tunaambiwa ni za kuhusu polisi. Tunapenda kupata taarifa za kina kuhusu wananchi. Wananchi wangapi ni majeruhi, wananchi wangapi wameuawa na hatua gani ambazo zinachukuliwa, kwa sababu hawa wananchi na wengi waliofariki na takriban wote ni wananchi wa jamii ya Wanyantuzu Wasukuma ambao wamepeleka mifugo yao katika eneo lile, na kuna mahusiano ambayo sio mazuri sana kati ya wananchi na wenyeji, lakini sisi ni Watanzania. Kila Mtanzania ana haki ya kwenda kuishi sehemu yoyote ya Tanzania, na kila Mtanzania ana haki ya ulinzi. Kama hawa Wanyantuzu walifanya makosa ya kuvamia eneo la ranch, kuna taratibu za kisheria za kuchukua, sio kuwaua. Watu ambao wamekufa wananchi ni wengi mno. Vyombo vya habari navyo havitoi taarifa kwa sababu wenye taarifa hawawapatii waandishi wa habari taarifa hizi. Kwa hiyo imebakia ni speculation. Kule chini jana tumepewa taarifa jana kwamba kuna watu ambao walikuwa ni majeruhi katika tukio lile la mapambano kati ya polisi na wale wananchi, wakawa wamekwenda hospitali kupata matibabu. Polisi wakapata taarifa kwamba kuna watu wanne wameenda hospitali kituo cha afya cha Nguruka kupata matibabu, wakawafuata kule wakawaua. Hali ni mbaya sana. Kwa tunahitaji taarifa ya kina kabisa. Tunahitaji serikali ieleze nini hasa kimetokea kule Mpeta, na maelezo hayo yawe ya kina na ya ukweli. Chama chetu kitaendelea kukusanya majina na taarifa za wote wanadaiwa kuuawa na kitaweka wazi taarifa hizi. Kwa tunalitaka jeshi la polisi, Kamanda Sirro alikuwa kule, alisemee hili. Sio tu tupate taarifa za polisi tu, tupate na taarifa za wananchi na tupate ukweli halisi ni nini ambacho kimetokea na namna gani ya kukabiliana na mambo haya yasitokee tena. Ndugu wananchi, baada ya maelezo hayo upande wa masuala ya kiusalama ya nchi, mmekuwa mkisikia mambo yanayoendelea kuhusu zao la korosho hapa nchini. Kwa wiki mbili sasa kumekuwa na mjadala wa korosho. Wakati wa bunge, mnakumbuka wabunge wanaotoka mikoa inayolima korosho walichachamaa kuhusu maamuzi ya serikali kukwapua na kuwadhulumu wadau wa korosho zaidi ya shilingi bilioni 200 zinazotokana na ushuru wa korosho, inaitwa export levy. Bahati mbaya wabunge wale vita ile walishindwa. Sisi wote ambao tulisimama kutetea jambo lile, serikali ilitumia nguvu zake na wingi wake wa wabunge wa Chama cha Mapinduzi ndani ya bunge ambao walipewa mashinikizo makubwa. Wabunge wale wa mikoa ya kusini waliitwa na katibu mkuu wa CCM ndugu Bashiru, Wakapewa mashinikizo makubwa, na nyinyi wenyewe mnakumbuka rais alipokutana, alipokuwa anamwapisha sijui nani, akaongea kwenye mkutano na waandishi na pale Ikulu kuwatishia wale wabunge kwa msimamo ule ambao waliuweka. Lakini yale ambayo wale wabunge waliyasema, wabunge wa mikoa ya kusini, wa vyama vyote, wa vyama vya upinzani na wa chama tawala, sasa yanadhihirika. Bodi ya korosho kwa niaba ya serikali ilitoa bei ya elekezi ya korosho ya shilingi 1550, na bei hii iliwekwa kwa kigezo kwamba gharama za uzalishaji, gharama ya kununua ya zile dawa wanaziita salfa ni shilingi 32,000 kwa mfuko. Kwa hiyo ikakadiriwa kuwa gharama za uzalishaji wa kilo moja ya korosho ni shilingi 1350. Kwa hiyo bodi ikaweka bei elekezi 1550, kwa maana ya mkulima apate faida ya shilingi 200 kwenye kila kilo ya korosho ambayo atauza. Lakini mwaka 2018 kulikuwa na ulanguzi mkubwa wa salfa, hiyo dawa ya korosho, na mkulima alinunua dawa hii mpaka shilingi 84,000 kwa mfuko, wakati kama fedha ya export levy ingetolewa kwa wakati na kwa utaratibu uliokuwa unafanywa miaka ya nyuma, bei ile ya hiyo mfuko ambao umenunua kwa 84,000 mkulima angenunua kwa shilingi 14,000 tu. Kwa mnaweza mkaona gharama ambayo mkulima alipata kutoka 14,000 kama fedha za export levy zingetoka mpaka 84,000 kwa mfuko. Bodi ya korosho iliweka wastani wa bei kwa mfuko ni shilingi 32,000 wakati bei ilikuwa ni shilingi 84,000. Katika minada minne ya korosho ambayo ilifanyika, mnada wa TANECU ambao ni Tandahimba na Newala, mnada wa MAMCU ambao ni Mtwara, Masasi na Nanyumbu, mnada wa Runali ambao ni Ruangwa Nachingwea na Liwale, na ule wa Lindi mjini, wakulima waligoma kuuza korosho kwa shilingi 2,700. Na hili ni jambo la muhimu sana waandishi muweze kuona. Bei elekezi ya serikali ni 1550. Wakulima wakapata bei ya 2,700 na bado wakakataa kuuza. Walikataa kuuza kwa sababu bei ambayo serikali iliiweka elekezi ilizingatia mfuko shilingi 32,000 badala ya mfuko shilingi 84,000. Kwa mkulima aliona kabisa kwamba akiuza korosho kwa bei hii atapata hasara kubwa. Lakini pili, serikali wakati wa kutangaza hii bei elekezi, wakati ule wa mkutano wa wadau wa korosho kupitia kwa waziri wa kilimo ndugu Tizeba, ilitamka kuwa korosho mwaka huu bei itakuwa shilingi 5,000 kwa sababu kuna wanunuzi kutoka Marekani wanakuja. Kwa wananchi walipoona bei ya 2,700 wakasema ile 5,000 iko wapi? Mbona tunauziwa shilingi 2,700? Lakini sisi tulionya pia kwamba maamuzi ya serikali yangeshusha bei, yangeshusha uzalishaji. Mwaka 2017 Tanzania iliuza korosho tani, uzalishaji ulikuwa tani 331,000, ambayo ilikuwa ni ongezeko la asilimia 96 ya uzalishaji wa mwaka 2016. Na kuanzia mwaka 2012 ambao tulizalisha tani 131,000, tumekuwa tukienda tunapanda 171,000, 172,000, tukashuka kidogo 169,000, tukaenda mpaka 331,000. Lengo lilikuwa ni tupande zaidi. Uzalishaji ule wa mwaka jana, nchi yetu ilipata mapato ya fedha za kigeni dola za Kimarekani milioni 542 kwenye korosho peke yake. Waandishi, mapato yale ya korosho, chukua mapato ya tumbaku ambayo kama dola milioni 160 hivi, chukua mapato ya kahawa ambayo kama dola milioni 170 hivi, chukua mapato ya chai, ya pamba, ya katani, ya karafuu, yote kwa ujumla yalikuwa hayafikii mapato ya fedha za kigeni yaliyotokana na korosho peke yake ya dola milioni 581. Na tulidabo Kutoka dola milioni 271 mpaka dola milioni 542 ndani ya mwaka mmoja, kwa sababu ya faida ambayo ilitokana na kuwepo kwa export levy ambayo ilikuwa inapelekwa kwa wananchi, na kwa hiyo uzalishaji uliongezeka sana. Lakini bahati mbaya mwaka 2018 serikali ikaamua kuwanyang'anya wakulima fedha zao za export levy shilingi bilioni 200, na hivyo kuathiri upatikanaji wa salfa kwa wakulima wa korosho. Mwaka huu makadirio ya uzalishaji ni yataporomoka kwa 40%. Habari tunazopata kutoka ndani ya bodi ya korosho na kwa wanunuzi ni kwamba mwaka huu tutavuna korosho chini ya kiwango tulichovuna mwaka 2012 cha tani 131,000. Kwa hiyo mnaweza mkaona kiwango cha fedha za kigeni ambayo nchi yetu inaenda kupoteza kwa maamuzi ya hovyo ya serikali kuchukua fedha zote za export levy baada ya kuzipeleka kwenye kuhakikisha kwamba wakulima wanapata pembejeo inavyostahili. Sasa kutokana na uzalishaji kwenda chini na bei nayo kushuka, serikali na wananchi wote wataathirika. Wananchi watapata bei chini ya shilingi 4,000 ambazo walizipata mwaka jana, lakini serikali nayo mapato yake ya fedha za kigeni kwa takwimu hizi za uzalishaji na bei ya sasa ya kilo moja dola 1.6 itapata dola za Kimarekani milioni 209 tu. Yaani kwa ufupi ni kwamba ile fedha ya export levy 15% ya mauzo yote ya mwaka 2017 serikali ilikuwa inachukua 35%, wakulima 65%. Kwa uzalishaji wa mwaka huu, baada ya yale maamuzi ya hovyo ya serikali, fedha ambazo serikali itazipata zote za hiyo export levy ambazo wamezichukua kwa mujibu wa sheria, zote watakazozipata zitakuwa chini ya fedha ambazo walizipata mwaka jana wakati wanachukua 35%. Uone umuhimu wa maarifa kwenye maamuzi, kwamba serikali ingeweza kupata fedha nyingi zaidi kama uzalishaji ungeongezeka hata kwa bei hii ya sasa hivi ambayo ni ndogo, lakini kwa sababu ya maamuzi ya hovyo fedha za export levy wanazoweza kuzichukua 100% zitakuwa chini, utapata kama dola milioni 20 tu mwaka huu, dola milioni 20, wakati mwaka jana walipata dola milioni 80 kwenye export levy peke yake. Sasa anayepasa kubeba lawama za jambo hili la korosho ni serikali ambayo ilikwapua fedha za export levy ambazo zingetumika kuwezesha wakulima kupata pembejeo inavyostahili. Serikali haipaswi kukwepa lawama katika hili. Lawama yote ni ya serikali. Tumesikia maamuzi ambayo yamefanywa. Mkurugenzi wa bodi ya korosho amesimamishwa, serikali imesimamisha minada, na leo tumepata taarifa kwamba serikali inakutana na wanunuzi. Lakini yote haya ni hadaa tu, wanawacheza shere wananchi. Aliyefanya makosa haya ni serikali, na tuliionya serikali ndani ya bunge, tuliionya serikali nje ya bunge. Serikali haikusikia, serikali nunda haikusikia. Sasa hivi yanayowakuta wanaenda kuwaathiri wananchi, mapato ya wananchi yanapungua na mapato ya fedha za kigeni za nchi yetu yanapungua sana. Mwezi huu kwa mara ya kwanza toka hii serikali imeingia madarakani, urari wa biashara kati yetu na nchi zingine umeenda negative kwa sababu ya kupungua kwa mauzo nje, na korosho ndio ilikuwa inategemewa ije kuziba hilo gap, na korosho yenyewe imeporomoka. Kwa hiyo hali itakuwa ni mbaya sana, na mtazame thamani ya fedha itakavyokuwa, thamani ya shilingi itakavyokuwa, na mtazame mabei ya mafuta yamepanda sasa hivi, hali inaenda kuwa ngumu sana sasa hivi huko ambapo tunakwenda. Sasa kawaida katika nchi za Kiafrika hizi ambazo zinazalisha malighafi, huna control na bei. Control yako wewe ni mauzo, volume. Kwa ukitaka upate fedha nyingi inabidi uzalishe kiwango kingi. Kwa katika hali ya kawaida ilitakiwa serikali ilichukulie korosho kama zao la kimkakati badala ya kufanya extraction kwa pua. Ilitakiwa fedha yote, wala sio 65%, 100% irudi kwenye korosho, kwa sababu ni zao ambalo lilikuwa linatupelekea Kwa mara ya kwanza kwenye historia kuwa na zao linalotuingizia mpaka dola bilioni 1, zao moja peke yake. Lakini serikali hii haisikii, haielewi, haina maarifa ya kiuchumi, inapelekeshwa na tamaa ya kukwapua fedha tu, imeenda kuharibu ndege au kuku ambaye anazalisha mayai ya dhahabu katika nchi yetu. Sisi tulikuwa tunategemea tumbaku. Tumbaku dunia nzima inapigwa vita kwa sababu ya afya. Korosho ndio ilikuwa inakwenda kuiokoa nchi. Kumekuwa na growth nzuri tu. Mara moja tamaa, wameona hela ni nyingi, wamezikwapua zote. Ndio sasa mwaka wa kwanza tu Mungu ametupiga vibao. Hali hii ndio ambayo inaonekana sasa hivi. Sasa sisi tunapendekeza nini? Kwanza, kwa hali ya sasa ya korosho, ili kuwafanya wananchi wakulima wa korosho wapate bei ambayo inarudisha gharama zao za uzalishaji na faida kidogo, tunaomba au tunashauri au tunapendekeza serikali inunue korosho yote ya wakulima kwa bei ya mwaka jana, alafu yenyewe ndio iuze. Yenyewe siliwaahidi wananchi shilingi 5,000 kwa kilo, wala si hatuendi hiyo 5,000 kwa kilo, ununue tu kwa bei ya mwaka jana 4,000 kwa kilo, alafu yenyewe ndio tutawauzia hao watu wenye minada. Serikali ikipata hasara hamna shida, lakini mwananchi asipate hasara, kwa sababu hasara ambayo mwananchi anaipata sasa hivi imesababishwa na serikali. La pili, tunarudia rai yetu ambayo tulishauri serikali toka mwaka 2016 kwamba fedha fulani inayotokana na mauzo ya korosho iwekwe kwenye mfuko, ianzishwe hifadhi ya jamii ya wakulima, wakulima wa korosho, kuwe na price stabilization, fao la bei, ambapo bei zikiporomoka kama ilivyo sasa hivi, serikali ile fao la bei linawalipa wakulima kuwarudisha kwenye gharama ambazo wanaweza wakakava wakaendelea na maisha kwenye msimu unaofuata. Tunaendelea kusisitiza serikali jambo hilo. Tatu, tunamtaka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awaombe radhi wabunge wa mikoa inayolima korosho kwa kitendo chake cha kuwatisha na kuwadhihaki waliposimama kidete kupigania kutokwapuliwa kwa fedha za export levy ambazo zingetumika kwenye uendeshaji wa tasnia nzima ya korosho na hivyo kukuza uzalishaji na kuviwezesha vyombo ambavyo vinasimamia soko la korosho ambacho ni Bodi ya Korosho na Chuo cha Utafiti wa Korosho cha Naliendele. Rais hana budi kuomba radhi, sio udhaifu. Kuomba radhi ni uungwana. Rais aliwatisha watu akasema atapiga paka, angeanza kupiga mashangazi. Mungu ametuchapa vibao, tunaona. Aombe radhi, tukae pamoja, tushauriane, tuboreshe zao la korosho, mwananchi asiathirike. Mwisho, tunaendelea kutaka kasi ya ujenzi wa viwanda vya kubangua korosho iongezeke, kwa sababu bado tunafanya kazi kama mfumo wa kikoloni ambapo tunauza bidhaa ghafi, na ndio maana bei zinatuathiri sana. Kwa tunaitaka serikali iongeze kasi ya viwanda vya ubanguaji wa korosho. Baada ya maelezo hayo, na washukuru sana, tutapokea maswali na baadaye muende kuendelea na kazi.